Bi mkubwa, ha? Wewe, ya bi mkubwa afurahisha wewe. Oa mimi muuni eti. Hey, hey. Sikiliza, sikiliza bi mkubwa. Usifikiri kuja kukuambia wewe hapa labda mimi muoga, afu na sanda, mimi si sandi, mimi mtu wa matukio bi mkubwa. Yaani kusepa kuingia kiuni kito, waulize watoto wa Buguruni, waulize watoto wa Manzese, waulize watoto wa Temeke, afu waulize watoto wa wapi Tandale. Sema vipi? Kuna muuni mmoja anaitwa Chaka. Chaka yukoje? Chaka mi namba ujue. Uliza watu wa Tabata, Chaka anamjua ujue bi mkubwa. Nisikilize sasa bi mkubwa. Mimi nakuonyesha ubarida. Wewe umekataa kutoa nunda pale. Unaifanya wewe mwenyewe umekwama. Umekwama kama muuni nilivyokwama. Na kuonyesha ununda na kuonyesha ubarida. Sikiliza mimi sasa napita hapa. Kama meka pale mzizi wako mimi naruka kwenye ukuta. Ngoja nikuonyeshe ubarida.
Haya, ukitoka na mimi uje unitoe. Pengine mwenzangu utabahatika kutoka kwa sababu ni kijana mdogo. Utakuwa ni msaada kwangu. Haya, toka.
Oya, mimi natoka. Natoka fresh tu afu mwenyewe sana yani. Sisandii.
Sawa. Haya sasa, toka sasa. Mbona umerudi tena ndani? Si nilikwambia mimi ukiingia humu ndani utoki. Kwani mimi napenda kukaa hapa? Napenda kutoka kule nje nikaone nje, lakini na muda mrefu, siku nyingi niko humu ndani. Nimeacha kila kitu changu huko kinaharibika.
Ina maana muoni naingia cha kike.
Ndio umeshakwama huko humu ndani. Utatoka utaenda wapi? Pambana tu kukaa humu ndani, basi maisha yaende. Omba uzima tu.
Sasa sikiliza.
Umechoka.
Kobi mkubwa, unataka kuniambia michezo humu unaijua?
Humu ukiingia mwanangu utoki. Mimi nimeacha mji wangu kisa kuingia huko ndani.
Tu, mnaishi vipi, mnakulaje? Yani mimi sielewi ujue.
Mwanangu ndio amebahatika kuwa anatoka toka hapo nje. Lakini mimi nikisema nitoke hapo nje, sitoki.
Unakwamaje wewe afu basi mtoto wako atakuwa anajua hiyo michezo. Mimi nataka nimuone mtoto wako. Yupo ndani, yuko wapi? Fresh anaishi naye.
Mwanangu hapa hayupo, katoka kidogo.
Sasa msikiliza. Mimi namsubiri wa mtoto wako. Sawa, akizingua nyumba yake atakuta vyo vinshapasua vyote yani.
Utaweza?
Ni mkubwa? Eh? Barida. Barida.
Wewe unajua huku ndani kuna nini?
Kuna msukuli ha?
Weka hapa litakalotukuta humu ndani basi. Mungu kaamua.
Wewe, mi sifi. He, mi sifi, mi muuni ujue, mi siwezi kufa kijinga. Bi mkubwa mimi nishakwepa defender kibao. Sawa, washakuja maaskari na maaskari afu akumkamata. Niulize mimi ndio Chaka.
Sasa kama wewe ni Chaka, kama una simu basi wapigie polisi waje watutoe, watusaidie kutoka humu ndani, mimi na wewe.
Mimi na tambo la muuni nimempiga yule mtoto, tambo lipo freshi. Sema ni bi mkubwa. Poa, humu nitakutoa, mimi ndio muuni wako, nitakutoa.
Nitashukuru, utakuwa msaada kwangu.
Nitakutoa tu. Ah, ganja tu, hata kama kuna majini kwenye ganja anakwama.
Eti?
Eyo, tulia.
Asante. Wewe ndio sisteri una stay humu au vipi?
Ndiyo, ndo mimi. Kuna nini kwani?
Yaani wewe ndio mama mjengo yani.
Ndiyo.
Yaani nimekusubiri kinyama yani. Sasa nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe kama hautojali.
Zungumza.
Sogea tu ukae basi tuongee.
Nakusikiliza.
Jina langu mimi naitwa Chaka, aka Mgawa Vitu. Ninamaanisha hivi, mara nyingi nikitoa kitu huwa hakirudi, kama kisu, nondo, panga na vitu vingine vyote. Alafu jela mimi pale ni nyumbani. Nikimaanisha nyumbani, kila wakati napiga mitukio yangu afu nakwenda pale, alafu fresh yani, fresh yani, muni naishi. Baada ya kufanya matukio yangu makubwa, ndo maana jina wakaniita Chaka. Namaanisha kwamba naweza nikafukuzwa hata na defender 10 alafu wasinipate. Nikapata cheo changu nikaitwa Chaka. Na ndio maana ukienda hata hapa jela hapa Segerea, ukienda Segerea unamkuta brigedia mmoja ambaye ndio namba mwongoza kikosi anaitwa Mzee Amada. Yaani mimi tushaishi sana, kwa hiyo nikienda najua kabisa hii sura ya mtakatifu. Sasa nisikilize nikueleze kitu sister, kiustaarabu na kwa unyenyekevu, kabla sijafanya vitu vibaya alafu jamii ikaniona simple, alafu nikikutazama kabisa wewe mtoto cheupe, rangi ya nani? Rangi ya mtume. Sitaki kufanyia kitu kibaya. Ninaomba ndago zako ulizoziweka pale ambazo nafanya mimi Chaka, baada ya kupiga tukio langu nimeshindwa kutoka, nimestay home, naomba unitoe sasa hivi.
Nikutoe mlangoni? Kwani uliwezaje kuingia ukashindwa kutoka? Alafu sikiza nikwambie. Usinitishie tu kaniambia kwamba wewe sijui unaenda jela, mara wewe sijui ni Chaka, wewe sijui ni kitu gani. Huo Chaka wako ndio unaletea kwenye nyumba yangu? Wewe kaka mchanganyikiwa nini? Mimi nimeweza kutoka na nimerudi, nimefika sasa hivi niko hapa. Iweje wewe ushindwe kutoka uweze kuingia? Yaani umeweza kutoka ulikotoka ukaingia ndani mwangu, alafu ushindwe kutoka ndani kuondoka safari zako. Kaka tafadhali. Kama uliweza kuingia kwenye nyumba hii, naomba urudi. Uende ulipotoka.
Nisikilize nikwambie. Sister, nisikiliza nikwambie. Sawa, baada ya kupiga tukio langu mi kuingia zangu humu ndani, matokeo yake kutoka nikaa nashindwa. Nimemkuta bimdashi mmoja hapa ananipa kamba kwamba wewe ndio unaelewa mchongo, kwamba yeye mwenyewe ameshindwa kutoka humu ana muda mrefu. Sasa sikiliza, kama bi mkubwa wako ameshindwa kutoka sio mimi. Mi Chaka ni namba, alafu isitoshe mi sio ndugu yako. Sawa, kama wewe plani yako na majini yako humu ndani kuhitaji kula ndugu zako, ndugu zako. Mimi Chaka sio ndugu yako. Sasa nisikilize sister, kama wewe unaweza ukatoka alafu karudi, inakuwaje yule bi mkubwa anashindwa kutoka anabaki umumu, na mimi nimeingia nashindwa kutoka nabaki umumu? Huo sio ni ugomvi? Sasa kitu kimoja, bi mkubwa, ninaomba kitu kimoja sister, ninakuheshimu sawa. Kabla sijafanya maamuzi mabaya nikakukata mikono yako ukawa kisingilendi, maana nitakufanya kisingilendi, alafu nikachukua bisu langu nikakutoboa tumboni humo nikakuchungulia nikajua na nini. Sasa sitaki kufika huko. Katoe dago uliloweka pale lile lindago, muuni niondoke. Kwanza muda huu wa kula familia yangu, nisije nikakuchinja ujue.
Leo unanichekesha. Tena unanichekesha. Nisikilize kwa makini. Huna uwezo wa kunikata viungo vyangu na wala huna uwezo wa kutoboa tumbo langu. Na kama wewe ni mwanaume kweli, umejizatiti na umekamilika, unaweza kunikata mimi tumbo langu. Fanya hivyo nione. Fanya hivyo nione. Huwezi kunitisha kwenye nyumba yangu. Umenisikia? Kaka, nafikiri unijui. Na usiombee uje kunijua. Kama uliweza kuingia kwenye nyumba yangu, naomba ufanye mpango, ujitafute saizi, utoke. Na huna uwezo kunifanya lolote ndani ya nyumba yangu.
He? We sister vipi wewe? Hivyo unamchukuliaje Chaka wewe? He? Unanichukulia mimi mzuri eh? Unanichukulia mimi mrembo? Sasa sikiliza, niendelee kubaki. Namba yangu mimi haisomeki A wala B. Afu sikiliza, mimi sijapoteza ujue. Mimi TZ sio B wala A, mimi TZE. Sasa nisikilize. Nitakuonyesha ununda wewe bi mkubwa wewe sister wewe. Utaniona mimi tofauti. Naomba unitoe.
Unajua, nakurudia tena kwa mara nyingine.
Siwezi kukutoa kwa sababu sijakuingiza kwenye nyumba hii. Huwezi kunifanya chochote. Unanisikia? Huwezi kunifanya chochote. Yaani kwenye nyumba yangu nifanye chochote? Unanitishia ndani ya nyumba yangu. Wewe unajifanya chizi. Wewe kaka chizi nini wewe? Sasa leta uchizi wako afu uone nitakachokufanya. Fanya taira hapa. Peleka taira wako.
Unajua chaka huyo ni yeye. Bimdashi. Nimeshtuka nikajua nini? Mbona saizi umetoka?
Mimi ni mzazi. Lazima nijisikie uchungu nije nikuangalia hapa nje. Hauwezi kulala hapa nje.
Mkubwa nitafanyaje? Mimi sielewi kipengele yani. Kwa sababu nimetest tena kuruka lile geti lakini yeusho. Yaani nikaona ni stay tu kwenye ile kochi hapa nje lakini sielewi. Yaani kipengele yani sielewi.
Ngoja niende nikaongee na mwanangu. Pengine atakubali kukupa hifadhi ndani kuliko kulala hapa nje.
Sisteri mwenyewe nimemtazama anaonekana na roho ya uchungu, yaani kama roho ile ya nyongo. Sidhani kama tamaindi yani mimi stay humo geto. Si unajua tena, anajua na Mwarabu. Hiyo ndio hivyo.
Sijali, ngoja niende nikaongee naye. Amina. Amina.
Mama, mbona usiku?
Amina mwanangu. Usiwe na roho ngumu kiasi hicho. Yule ni binadamu kama wewe. Naomba aingie tu huku ndani alale.
Nani?
Yule kijana wa watu. Utampeleka wapi usiku?
Mama, mimi nimelala. Unajua unaniamsha ni vitu vya maana, vitu vya msingi. Kumbe ile taira kule.
Taila? Na sio kitu cha msingi hiki. Akifia pale nje, utajibu nini kwenye serikali wewe?
Nijibu nini? Nimemtuma aje hapa? Nimemtuma aje?
Wewe unaniamsha kwa vitu vya msingi. Mimi sitaki kuona kwa ile taila la nini unanisumbua saa hizi.
Hivi unaongea kwa akili zako timamu kweli?
Na akili zangu timamu na najielewa najifahamu. Yule simtaki ndani kwangu mama. Mbona mlazimisha? Kwani una shida gani wewe na yule kaka?
Basi hebu jaribu kumtoa hapo nje aende. Ndani kwako unajua wazi kabisa mtu akiingia hatoki. Kijana watu hatoki yule.
Unanichekesha. Nimtoe. Mimi ndo nilomleta hapa. Atoke mwenyewe na miguu yake. Kwani alikuja kujaje hapa? Alivyokuja ndio anatakiwa atoke. Alafu mama, usiwe unanisumbua mimi usiku nikiwa nimelala. Nachoka, alafu niacheni na hali yangu nilokuwa nayo mama, nioneni huruma jamani.
Mimi nakusumbua?
Ah, mimi nimechoka jamani mama. Ah, mwenyewe.
Haya.
Hodi hodi. Hodi. Hodi hodi.
Karibu.
Asante sana. Shikamoo mama.
Marahaba.
Samahani mamangu.
Bila samahani.
Mimi naitwa Shevan na nimetokea Tabora. Nimekuja hapa, kuna ndugu yangu tumepotezana zaidi ya miaka 6. Maana hata kwa simu simpati, tumepotezana sana. Sasa nikaamua nitembee ili nije hapa kwake alipokuwa anaishi. Sijui nimemkuta.
Anaitwa nani ndugu yako?
Anaitwa James.
Hapa hayupo. Hapa yupo mwanangu, anaishi hapa. Anaitwa Amina na mume wake anaitwa Hussein. Na umesema miaka mingapi?
Miaka 6.
Ah, mwanangu naye ana miaka 2. Pole sana.
Da. Sawa mama. Asante mama kwa ushirikiano wako.
Pole sana, endelea kumtafuta.
Sawa mama.
Karibu.
Asante.
Usipaniki. Najua nakukera. Ila Amina, mimi natamani uelewe kama nakupenda. Natamani sana. Nashindwa nitumie lugha gani ili iwe rahisi wewe kunielewa.
Wewe, nikwambie mara ngapi juu ya kunifuatilia? Mimi sikupendi. Alafu hivi unavyojiangalia wewe kwa umri wako unaweza kutembea na mimi? Mimi ni mke wa mtu. Naomba usinifuatilie. Hivi mume wangu siku moja aje anikute mimi natembea na wewe, si nikujizalilisha huku? Unataka mpaka majirani wanishangae? Alafu mtoto gani usiokuwa na aibu wala uogopi? Mimi nina mimba ya mtu, wewe mbona uogopi?
Sawa, wewe ni mke wa mtu. Lakini vipi kuhusu hisia zangu? Vipi kuhusu hisia zangu Amina? Nitafanyaje?
Ina maana pitapita zako zote haujaona mwanamke wewe ambaye unampenda zaidi yangu mimi? Sikiliza nikwambie, kwa umri wako uliokuwa nao nimekuzidi kila kitu, maisha, dhambi na kila kitu. Sihitaji unifuatilie kwenye maisha yangu, angalia maisha yako. Mimi ni mke wa mtu na nina ujauzito wa mtu. Uogope na uwe na adabu na wake za watu. Hivi niongee lugha gani unielewe?
Sina kitu chochote cha thamani ambacho nitakupa kikatafsiri maana halisi ya hisia zangu kwako. Ndio maana mara nyingi sana napenda kukufuata na kukuambia ukweli. Nakosa njia sahihi ya kukuelezea hisia zangu. Natamani unielewe.
Wewe unanichekesha. Tena unanichekesha. Hivi unavyofikiria wewe, mimi naweza nikaa na hisia na wewe? Kwa akili zako timamu kabisa, mimi mke wa mtu nikutamani wewe au niwe na hisia na wewe? Hapa kwanza nimesimama barabarani naona mpaka aibu. Tena siku nyingine ukome kunifuatilia na kunisimamisha, unanidhalilisha. Kutembea na wewe ni kujizalilisha. Mimi ni mke wa mtu na lazima nitetee ndoa yangu.
Kiukweli maisha ya humu ndani yananifanya niendelee kushangaa. Kwa nini yote yanaweza kutokea? Siku ya tatu ni kama siku ya 50 ese. Bi mkubwa, mimi nishachoka, nahitaji kutoka nje.
Sasa wewe una siku chache tu, mimi ndio ninaenda sasa mwezi wa pili, unasema umechoka, na mimi nisemeje? Wewe si ulisema una mbinu ya kutoka?
Mimi mbinu ninayo, lakini naogopa naweza nikachinja watu bi mkubwa.
Tutoke.
Mi chaka ujue, alafu mi kontao, alafu mi namba ujue. Sema ni hivyo maajabu. Umeona? Saizi mimi ninachokifikiria ni nitaanza kuwapigia wauni wangu simu kuwaeleza kama nimekwama hii sehemu.
Wao ndio watakuwa na uwezo wa kuja kututoa huku ndani.
Nitawapa ramani kimchongo, ataangalia hata kwenye maiti nini watacheki mwanao nimekwama wapi. Simu zinaonyesha mtandao kuliko kuendelea kustay humu alafu sielewi mwelekeo ni nini. Kila nikicheki makushoto makulia sielewi sababu. Alafu mtoto wako najaribu kumuuliza anichukulia kawaida yani. Anasoma namba anichukulia mtu wa kawaida yani. Sema hivyo tu yani.
Huyo ndivyo alivyo.
Bi mkubwa, anafungua mlango.
Sikiliza, mimi hata pia si
Atakuwa mtoto wako.
yamelala muda,
Sasa sikelele vipi? Bi mkubwa, mbona mlango wako umefungwa? Sasa makelele vipi?
ndio maluelue humu ndani. Mimi nimeshazoea,
Nani anafungua na kufunga sasa?
ndivyo vilivyo. Milango itafunguliwa, itafungwa, madirisha yatafunguliwa, yatafungwa, hivyo mara watoto wapite hivyo.
Sikiliza. Sasa bi mkubwa anakuonyesha umafia. Nini? Umafia. Kisu kiko wapi?
Kisu kaangalia jikoni.
Subiri.